Jina yangu naitwa Rachel Mberwa, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Handeni. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufungua dirisha la uwezeshaji wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya ndani ambayo haina riba. Kwa mwaka wa fedha 25/26 wanawake walipatiwa shilingi milioni 265,390,500, vijana walipatiwa milioni 264,937,500 na watu wenye ulemavu walipatiwa milioni 13,700,000 kwa mwaka wa fedha 25/26.
Kikundi chetu kilianza mwaka 2023 tukiwa wanawake watano. Kabla ya kuanza kikundi hiki tulikuwa tuna shughuli zetu mbalimbali ambazo tunafanya. Tulikuwa tuna wengine tuna maduka ya chakula, lakini kutokana na hali ile ya umoja tukaona tuanzishe kikundi ili tukiweze kutusaidia. Tuliona tuanze na ufugaji wa kuku kwa sababu ndani ya kikundi chetu kuna mtu ambaye ana utaalamu huo wa mambo ya kuku. Tumeenda na kikundi hicho, tulikuwa na banda moja, lakini mwisho wa siku tukaja tukasikia kwamba mikopo ya halmashauri imeanza. Tumekopa milioni 32,900,000 na pointi. Na mpaka sasa hivi tumeshalipa kama milioni 28 na kitu. Mwezi huu wa tano ndivyosemea tunamaliza kulipa mkopo wetu. Mkopo umetusaidia mbali na vikundi kwamba tulikuwa na kikundi, tulikuwa tuna banda moja, sasa hivi tuna mabanda sio chini ya matano. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna kuku wa mayai, tuna mabroiler, tuna kuku wa machotara, wote tunao. Lakini pia kwa sisi wenyewe binafsi tumeweza kunufaika. Kwa hiyo yote ni matunda ambayo tumeyapata kwenye mkopo huu. Tunamshukuru sana rais wetu kwa ajili ya mkopo huu, umeweza kutunufaisha. Tunaendesha familia zetu. Kwa hiyo haya yote ni matunda ya mkopo huu wa mama.
Kikundi hiki ni mfano wa vikundi katika kata hii ya Mkata, kwa sababu tayari wameelimisha wana kikundi, wana mama wengine, na wale wamama tayari wameshaunda kikundi tayari. Kwa hiyo nao kupitia hawa tayari nao wameunda kikundi kingine kupitia hawa kwa kuwapa elimu.